Habari za wakati huu, ni siku nyingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER kuweza kuzungumzia mambo mbalimbali yanayohusiana na afya zetu. Kipindi hewani ni MEDICOUNTER, kinakujia kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 1 kamili jioni, marudio siku ya Jumatano saa 4:30 na Ijumaa saa 11:30. Jina langu Dafosa Prosper, karibu sana. Wiki iliyopita ilikuwa ni siku ya ukimwi duniani ambako kauli mbiu ilikuwa ni pima ishi jitambue. Na leo hii ndani ya kipindi cha MEDICOUNTER bado tunaendelea kujuzana mambo mbalimbali yanayohusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi pamoja na ukimwi kwa ujumla. Tutazungumzia matumizi ya dawa za kufubaza makali ya ukimwi maarufu kama ARVs. Tutapata kufahamu ARVs ziliingia nchini mwaka gani, matumizi yake yakoje, lakini pia mgonjwa anatakiwa kuanzishiwa lini dawa na mambo mengi yanayohusiana na ARV. Nitakuwa naye hapa mfamasia mkuu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili, Bwana Deus Buma, atakuja kutufahamisha yote yanayohusiana na ARV. Ila kwa sasa twende tukapate kufahamu wenzetu mtaani wanafahamu nini juu ya dawa hizi za ARVs.
Ninachofahamu kwamba ARV ni dawa za kupunguza makali ya ukimwi. Si tiba, ninavyofahamu sio tiba, ila ni dawa za kupunguza makali ya maambukizi ya virusi vya HIV.
Kwa watu ambao wanaotoa elimu hiyo wanasema kwamba mtu ambaye akitumia ARV afu akaacha huwa anashusha CD4 zake na anaweza akaathirika zaidi ya pale mara ya kwanza ambapo alipoanza na ule ugonjwa na akatumia afu akaacha na shuka kabisa, huenda akaweza kupata madhara makubwa ikachangia kufariki.
Siku ya kwanza unavyoenda kuchukua zile dawa, mimi kwanza binafsi nishakumpeleka mgonjwa ambaye ndugu yangu, nilikaa naye meza moja, akaulizwa na daktari, akaambiwa hapa ndo naanza kutumia hizi dawa leo, kwa hiyo chagua muda maalum ambao utakaomeza kila siku katika maisha yako yote mpaka utakapokufa. Kwa hiyo alichagua saa 2 asubuhi. Kwa hiyo inatakiwa kila siku saa 2 asubuhi na meza dawa. Kila siku saa 2 asubuhi na meza dawa katika maisha yako yote, yani mpaka pale Mungu atakapokuchukua. Kwa hiyo ukikosea masharti kama hayo lazima utazuika.
Kimsingi mtu anayetumia ARV anatakiwa kula vizuri, mlo kamili, afanye mazoezi na apumzishe mwili wake. Na ninadhani kwa zaidi ushauri wa madaktari ni lazima uzingatiwe zaidi.
ARV ni dawa. Dawa hizi zimetengenezwa mahususi kwa ajili ya kuzuia uzalianaji wa virusi vya ukimwi HIV. Kwa kirusi hiki, kwa sababu kinafanya kazi kwenye mwili na lazima kirusi ili kifanye kazi na kiweze kuzaliana kinategemea seli ya binadamu. Na seli ya binadamu ni seli baadhi tu, sio zote. Seli hizi lazima ziwe na CD4 receptor. Kwamba seli hiyo ikiwa na CD4 receptor ndio inaweza kuikaribisha virus. Kwa hiyo seli yoyote ambayo haina CD4 receptor haiwezi kuathirika na kirusi kinachosababisha ukimwi. Kwa hiyo namna gani kinafanya kazi na namna gani kinaweza kazaliana? Hatua ya kwanza, ile kirusi na ile seli zinakaa pamoja, yani zinafanya attachment. Attachment hii itasababisha kile kirusi kiweze kurelease, kutoa vitu vyake vinavyosababisha kuzaliana. Mojawapo ya vitu vinavyosaidia kuzaliana virusi ni RNA. RNA itabadilishwa katika mfumo wote huu, itaishia kirusi kuishi ndani ya seli husika milele zote. Kwa hiyo tunaposema kwamba mtu anapokuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi hawezi kupona katika namna ya kupona, lakini kitu ambacho anaweza akafikiwa, malengo ambayo anaweza akayafikia ni kuhakikisha kwamba wale virusi alivyonavyo wanadhibitiwa kwa kiwango cha juu sana na kuonekana kwamba kiwango cha virusi kinakuwa vichache. Hilo ndio tunaweza tukafikia, lakini mara mgonjwa anapokuwa amepata maambukizi ya virusi, kile kirusi kikishaingia kwenye seli, seli haina uwezo tena kukiondoa, kitaishi kama sehemu ya mwili. Tutakachoweza kudhibiti ni kudhibiti ongezeko la virusi hivyo mwilini ili zisiweze kuathiri seli zingine zenye muundo kama iliyoathirika. Taarifa za kitaalamu zinasema dawa ya kwanza iligundulika mwaka 96 na ilianza na dawa inayoitwa Zidovudine. Katika miaka hiyo ndio ikathibitishwa na shirika la dawa na chakula la Marekani, FDA. Mwaka 96 wakapitisha dawa moja inayoitwa Zidovudine. Na katika miaka ile, kabla ya hapo kulikuwa na majaribio mbalimbali, lakini ilipofika kipindi hicho wakasema kwamba hii inaweza ikatumika. Mfululizo wa majaribio umefanyika. Hapa kwetu tulianza kupata ARV kama serikali, zikawa chini ya uangalizi wa serikali na zikanunuliwa na serikali mwaka 2004. Mwaka 2004 tulianza pilot, majaribio ya kuanza kutibu wagonjwa wa virusi wagonjwa wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi mwaka 2004 mwezi wa 10. Ilipofika mwezi wa 10 mwaka 2005 ndipo kliniki za HIV zikaanzishwa nchini. Na kwa kipindi chote hicho mwaka 2004 na serikali ilipoanza rasmi kutoa huduma za ARV na ukimwi kwa ujumla, ilikuwa ni mpango wa serikali, kwa watu wakawa wanapewa bure. ARV ziko makundi zaidi ya 6 kwa sasa, lakini zipo ambazo tunazo nchini. Duniani ukizungumza makundi ya ARV yako takriban 6. Sisi tuna makundi matatu ambayo kwa sasa ndiyo yanayotumika. Kuna, tutataja kwa kitaalamu, kuna kundi la kwanza linaloitwa Nucleoside Reverse Transcriptase Inhibitor. Kwenye kundi hili kuna dawa aina nyingi, kuna dawa nyingi. Kundi la pili linaitwa Non-Nucleoside Reverse Transcriptase Inhibitor. Kundi hili nalo lina dawa nyingi. La mwisho katika makundi tulionayo ni protease inhibitor. Hili nalo ni kundi lingine la dawa tunazotumia hapa nchini. Na katika dawa hizi mtumiaji wa ARV anapaswa atumie dawa zisizopungua 3. Lazima zitumike 3 kwa pamoja. Na mantiki ya kutumia dawa 3 kwa pamoja ni kwa sababu kirusi kinavyoingia mwilini kina hatua mbalimbali katika kuzaliana. Kwa hiyo dawa 3 hizi zinakwenda kuziba zile sehemu muhimu katika uzalianaji wa virusi. Sasa ukiwa umekosea katika sehemu moja, utaipata sehemu ya pili. Ukikosea katika sehemu ya pili, utaipata sehemu ya tatu. Kwa hiyo ndio maana zinanywewa 3. Kuanza kutumia dawa za virusi vya ukimwi mara unapotambua kwamba una maambukizi ni njia mojawapo ya kudhibiti maambukizi kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Hii ni utaratibu mpya. Shirika la Afya Duniani ndio utaratibu uliopo. Kuna baadhi ya dawa unakunywa mara moja kwa siku, kuna zingine unakunywa asubuhi na jioni. Kwa hiyo maisha yake yote ataendelea kuishi kwa kutumia dawa ya ARV ili kudhibiti ongezeko la virusi mwilini ambalo huwa linaharibu kinga ya mwilini. Na kinga ya mwili inapokwisha au inapopungua, unakuwa ni rahisi kushambuliwa na magonjwa nyemelezi. Watengenezaji wa dawa Wamekuja na mtindo mzuri kwamba dawa zikiwa vidonge vingi mgonjwa zinamchosha. Kwa hiyo mbinu ambayo imekuja na ambayo imeonyesha mafanikio makubwa kwamba kidonge kimoja kinakuwa na dawa tatu. Wakati mwingine anaweza katengeneza kidonge kimoja kikawa na dawa mbili. Hii inapunguza idadi ya vidonge mtu anavyokunywa kwa mara moja. Na hii inaongeza hamasa au adherence tunasema, inaongeza hamasa ya mgonjwa kutumia dawa, kwa maana ya kwamba kama anameza kidonge kimoja na atapata dawa tatu, ni tofauti na kumeza vidonge vitatu. Kwa hiyo kwa mfano dawa hii hapa, hii dawa kidonge chake kina dawa tatu. Kwa hiyo mgonjwa anameza kidonge kimoja tu, atameza asubuhi kimoja na atameza jioni wakati wa kulala, katika interval, katika muda wa masaa 12. Kwa hiyo katika kidonge hiki atakuwa amemeza lamivudine, atakuwa amemeza nevirapine, atakuwa amemeza zidovudine ndani ya kidonge kimoja. Katika kuzitengeneza hizi dawa, kuna zingine zinaweza zisikae dawa zote tatu kwenye kidonge kimoja. Kuna baadhi ya makampuni yanatengeneza kidonge kimoja kinakuwa na dawa mbili. Kwa mfano tuna emtricitabine na tenofovir. Hiki ni kidonge kimoja kina dawa mbili, kwa sababu tunataka utumie dawa tatu kwa pamoja. Kwa hiyo kama wewe umeandikiwa dawa yenye mtindo huu, kidonge kimoja una dawa tatu, inatosha. Hapa kidonge kimoja kina dawa mbili. Kwa hiyo ili zikamilike tatu, itabidi uongeze kidonge kutoka kundi lingine. Kwa hiyo utabidi sasa umeze, kama wewe daktari amekuandikia umeze emtricitabine, tenofovir na ukaongeza na efavirenz, maana yake itabidi uchukue kidonge kimoja kwenye hili kundi, kwenye hii kopo, na kidonge kimoja hapa. Uzuri wa dawa zenye muunganiko huu, unakunywa mara moja kwa siku. Kwa utachukua kidonge kimoja hapa, utachukua kidonge kimoja hapa, basi mpaka kesho tena. Kwa hata umezaji wake umekuwa ni tofauti. Ni tofauti na hii ambayo lazima umeze mara mbili. Kwa hiyo idadi ya kumeza kwa siku ina mahusiano makubwa sana na watu kusahau. Kwa hiyo wataalamu wa dawa, wa famasia walioko kwenye viwanda na wataalamu wengine watafiti wakaona ili mgonjwa aweze kufuatilia matibabu, dawa inayomezwa mara chache kwa siku, mara moja, inakuwa na ufuatiliaji mzuri zaidi kuliko inayomezwa mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo huo ni muunganiko wa kwanza. Muunganiko mwingine, mgonjwa anaweza akatumia hizi dawa zikaendelea vizuri. Mfano mwingine wa dawa ambazo ziko tatu ni hii hapa. Kwa hii dawa ina tenofovir, ina emtricitabine na ina efavirenz. Sasa tulisema kwamba mgonjwa anaweza akatumia kidonge kimoja kutoka hapa, akachukua kimoja hapa, anaweza kwa moja kwa siku. Kampuni lingine likasema hata hivyo vidonge viwili bado ni vingi, likaamua kutengeneza kidonge kimoja katika dawa tatu. Kwa hiyo mgonjwa anayetumia dawa hii ni sawa na huyu, lakini faida ya huyu ni huyu anayetumia hii ni kwamba yeye anatumia kidonge kimoja mara moja kwa siku. Kwa hiyo mtu anaweza akawa anafanya kazi zake, akaamka asubuhi akachukua kidonge chake kimoja, kaendelea na kazi, wala haina matatizo. Dawa nyingine ambayo zipo na za watoto pia, zote hizi itategemea ni dawa gani daktari ameandikiwa. Kwa mfano, mgonjwa ambaye ana upungufu wa damu hawezi kuandikiwa dawa ambayo ina zidovudine, kwa sababu kwa namna moja au nyingine zidovudine inapunguza wingi wa damu mwilini. Kwa madaktari na wataalamu wa dawa, wa famasia na madaktari na wote ambao wanahusika katika kumhudumia mgonjwa mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi wanajiridhisha Kiwango cha damu ulicho nacho kabla hajakupa dawa ya aina ya iliyo na zidovudine, kwa sababu na yenyewe pia inasababisha mojawapo ya madhara madogo, madhara yanasababisha zidovudine ni upungufu wa damu. Kwa hiyo watajiridhisha damu yako ikiwa ni nyingi utatumia hii, damu yako ikiwa iko kiwango cha chini watakwambia tumia nyingine. Kwa hiyo katika msururu wa dawa hizi tuna uwezo wa kutibu mgonjwa mwenye maambukizi ya virusi katika hali mbalimbali bila kuwa na matatizo yoyote. ARV zenyewe hazileti madhara kama ambavyo kila mtu anaweza akasema zinaleta madhara. Mgonjwa ambaye anatumia second line atatumia dawa muunganiko mwingine, atakuwa na dawa zingine, lakini katika huo muunganiko lazima atumie aidha dawa inayoitwa Aluvia au inayoitwa Atazanavir. Kwa hiyo kumbe second line ni dawa ambayo katika muunganiko wa dawa zake utumie dawa katika kundi la protease inhibitor. Inaweza ukawekewa hii au ukawa unatumia hii. Huyu anatumia second line. Second line kwa nini? Kadiri unavyoondoka kutoka kwenye first line kuelekea second line na kuendelea kama kutakuwa na third line, ndipo baadhi ya madhara yanaanza kuonekana katika kiwango fulani, tofauti kidogo na first line. Kwa hiyo tunasisitiza mgonjwa ataondoka tu kwenye first line iwapo ameshindwa kufuata utaratibu. Ni kweli kabisa, asilimia kubwa ya wagonjwa waliopo, kubwa kabisa, na ni zaidi ya 70% ya watu wanaotumia virusi na dawa za kufubaza wako kwenye first line. Wako kwenye first line kwa sababu wametii maelekezo. Wachache ambao wanashindwa kutii maelekezo hayo ndipo sasa wanapojikuta wako kwenye second line. Lakini asilimia kubwa ya wagonjwa wanaohudumia kliniki zetu hapa Muhimbili na nchini kwa ujumla, zaidi ya 70% wako kwenye first line, ambayo ni jambo zuri.
Hebu mfamasia wetu wa leo atuambie, endapo ikatokea mgonjwa akasahau dawa au akaacha kwa makusudi, nini kitatokea?
Kwa mfano, uko kwenye first line ukawa humezi dawa kwa wakati, ukawa unaruka siku, virusi vinaota usugu. Sasa zikishaota usugu zitakataa dawa zako zote katika first line. Zikishakataa, daktari hawezi kukuacha na mtaalamu yote wa dawa hawezi kukuacha ili uweze kupoteza maisha. Atakwambia basi nenda kwenye second line, kwa sababu second line bado inafanya kazi vizuri. Na kama na penyewe ukafanya mchezo, usifuatilie matibabu unayoelekezwa, unakunywa unavyotaka, hunywi kwa wakati ulioelekezwa, na yenyewe second line itakuwa sugu, itabidi tutafute third line kama ipo. Sasa katika mtiririko huo, kadiri unavyoelekea kwenye third line, ndipo baadhi ya dawa zinaanza kuleta maudhi ambayo sio rafiki kama ambavyo zilivyo second line, nani first line. Kwa hiyo ni muhimu kwa mtumiaji wa ARV ili kuepusha kwenda kwenye second line labda mpaka kwenye third line kama zitakuwa zimeshakuwa zipo, maana yake afuatilie matibabu yake, anywe dawa kwa wakati, asiruke na awe na kiwango cha juu cha kutumia dawa zake. Wanashauri wataalamu isipungue 95% katika kunywa dawa zako kwa mwezi. Maana yake kama unaruka labda uruke mara moja kwa mwezi. Ukishaanza kuruka mara mbili kwa mwezi, tayari wewe unaanza kuwa na ishara ya kuingia kwenye kuleta usugu wa virusi ili uende kwenye second line ambayo itaanza kuwa na madhara kwako.
Dawa ina madhara, lakini madhara yanayotokana na ARV ni madhara ambayo ni maudhi madogo madogo ambayo yanavumilika, na watumiaji wa ARV wanaweza wakatoa ushahidi yanavumilika. Mojawapo ya madhara unayoweza kupata, mtu yoyote ukimeza kidonge utajisikia kama kichefuchefu. Sasa kuna wengine ni waoga kumeza vidonge, kwa hiyo hayo ni mojawapo, unajisikia kichefuchefu, hiyo ni mojawapo ya madhara, na ni maudhi madogo ambayo baada ya hapo utazoea. Unaweza ukajikuta katika kutumia hizi ARV, kwa mfano kama unatumia zidovudine, labda utabidi ucheki labda damu yako kama inapungua, ucheki kila wakati upungufu wa damu kama utakuwepo. Na kwa ujumla dawa kama lamivudine inaonekana iko salama. Salama kwa maana kwamba haina mauzi ambayo yanaweza akapelekea mtu kuacha dawa. Kwa hiyo ukiacha mauzi ya kujisikia kama kichefuchefu, ukiacha mauzi ambayo pengine kama damu kuanza kupungua kama unatumia zidovudine, dawa zingine ziko salama. Kuna baadhi ya dawa kwa mfano zikitumika muda mrefu sana zaidi ya miaka 20 na pengine lazima upime figo kuangalia, je, figo zangu zinakwenda sawa? Na upimaji wa figo hausubiri kutumia ARV. Hata mtu asiyetumia ARV pia anapaswa kupima figo. Kwa hiyo sio tatizo ambalo unaweza ukakaa unasema kwamba ina matatizo hayo. Kwa hiyo tunategemea kwamba kichefuchefu ambacho kinawasumbua wengi, upungufu wa damu kama tumia zidovudine, hayo ndio miongoni mwa madhara ambayo mtu anaweza akayaona kwa haraka haraka. Kama mtu mzima anakunywa miligramu 600 kama hii efavirenz, mtoto atumie miligramu 200, lakini ni dawa ile ile. Kwa katika dawa zote hizi ukipunguza kiwango idadi, yani miligramu, yani uzito wa kila kiwango, kila dawa inatumika kwa mtoto. Kwa ni dawa hizi hizi katika kiwango kwa dozi ya mtoto, ndio dawa za mtoto, lakini hakuna zaidi ya kwamba eti mtoto anatumia dawa tofauti na mtu mzima, ni dawa zile zile. Kwa zile ngamo unaweza kutumia kwa watoto wadogo sana, pengine anaweza kutumia syrup, dawa ya maji, anachanganya na anatumia. Lakini inashauriwa sana katika matibabu ya ARV, dawa nyingi ni za vidonge. Mwanzoni tulikuwa na mwanzoni miaka 2004 tulikuwa dawa nyingi za maji maji kwa watoto, lakini baadaye ikaonekana kwamba sukari iliyoko kwenye hizo dawa baadhi zikaanza kuleta matatizo ya meno kama dawa yoyote inayo na sukari. Sasa wakaona ni vizuri zitengenezwe katika mfumo wa tembe wa kidonge ambacho mtu anameza kuliko kuwa na dawa za maji. Ndio maana unaziona dawa nyingi hapa ziko za vidonge, kuepusha matatizo ya meno kwa kutumia dawa zenye sukari sukari. Mtoto aliyezaliwa na mama ambaye ana maambukizi ya virusi vya ukimwi, kuna dawa ya maji, wanatumia dawa ya maji, wanaweka kwenye matone ili kusudi kuweza kumkinga huyo mtoto kama endapo kama katika kuzaliwa kwamba labda anaweza akawa amepata maambukizi. Kwa hiyo kuna dawa za watoto za maji. Vidonge ni umri mkubwa kidogo, lakini watoto wadogo bado sirapu zipo, lakini sio kiwango kikubwa kama ambavyo tulivyoanza mwanzo. Tulikuwa na sirapu nyingi kwa watoto, kwa sasa zimepungua kwa kuwa zimebaki kwa makundi machache sana, watoto wadogo sana ndio tunaweza tukawapa syrup.
Kufikia hapo ndio mwisho wa kipindi cha MEDICOUNTER. Ni matumaini yangu ya kuwa umefahamu kwa vizuri kabisa juu ya dawa za ARV na matumizi yake. Ni kuache na dondoo ya siku ya leo mpaka wiki ijayo. Jina langu Dafosa Prosper. Endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam 2 ya Azam TV. Burudani kwa wote.
Kwa kawaida hatupaswi kula zaidi ya gramu 5 za chumvi kwa siku, ambayo ni sawa na kijiko kimoja cha chai ambacho kina ujazo wa miligramu 5. Kiwango hiki kinajumuisha chumvi ambayo unaongeza ukiwa unapika jikoni, chumvi unayoongeza mezani wakati wa kula na ile chumvi ambayo inapatikana kwenye chakula kiasili. Hii ni kwa sababu kuna vyakula ambavyo ndani yake kuna chumvi hata kama havina ladha ya chumvi. Mfano wa vyakula ambavyo tayari vina chumvi ndani yake ni mikate, sausage na nyama ya kusaga, supu ya kutengenezwa viwandani, vyakula vya nafaka ambavyo hutumika kwenye kifungua kinywa na baadhi ya biskuti. Haiwezekani kupunguza kiwango cha chumvi ndani ya siku moja au ghafla. Mabadiliko yanapaswa kufanyika hatua moja baada ya nyingine. Muhimu ni kujizoesha hisia za kudhani kuwa chakula kina ladha hata pale ambapo chumvi haijakolea. Kama una kawaida ya kuongeza chumvi nyingi mezani, hatua ya kwanza ni kuondoa kile kikopo kidogo cha chumvi mezani, hasa wakati wa chakula. Hii ni kwa sababu unapaswa kukumbuka kuwa kama ulishaongeza chumvi tangu jikoni, hauna sababu ya kuongeza nyingine mezani. Jaribu pia kupunguza kiwango cha chumvi unachoongeza wakati wa mapishi yako. Unapaswa kuonja wakati ukiwa unapika ili kuepuka kuongeza kiwango cha chumvi ambacho kinaweza kuwa hatari kwa afya yako. Kama chakula chako kina viungo ambavyo ndani yake kuna chumvi ya asili, hupaswi kuongeza chumvi nyingine juu yake. Katika tafiti zilizofanyika hivi karibuni, imefahamika kuwa kuna baadhi ya vitu vinavyoweza kutumika kama chumvi ambavyo havina madhara sawa na chumvi kwenye mwili wa mwanadamu, na mojawapo ni limao pamoja na ndimu. Kiungo kingine kinachoweza kuchukua nafasi ya chumvi kwenye chakula chako ni mdalasini. Vyakula ambavyo havijatengenezwa kiwandani kwa maana ya vyakula halisi mara nyingi huwa havina chumvi nyingi, na hii inamaanisha kuwa unapaswa kuchagua vyakula vya asili kuliko vile ambavyo vimetengenezwa viwandani ili kuokoa afya yako.